Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika jina lake Ramadhani. Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika jina lake Ramadhani. Masomo yalotukuka hutufunza waumini nayo.
Wapi na jua kali?
Nikuulize wewe, huku unatoka wapi?
Natoka zangu mjini mwenzangu kuzurura, lakini kuna watu.
Ah,
Hey.
jamani. Yaani watu wana maandalizi ya sikukuu kuliko hata hiyo Ramadhani yenyewe.
Ndio inavyokuwa. Haya, nawe nikuulize, unaenda wapi?
Mimi naenda hapo barabarani.
Haya mwenzangu, kwa heri, maana jua kali.
Na saizi hata hiyo iftari umepika kweli wewe?
Nishachelewa hata kupika futari, maana nawaza wewe mume wangu sijui anaenda kuniambia nini sasa hivi.
Haya, wahi basi ukapike.
Haya. Jua.
Nimekuja ili tupange siku ya harusi, tujue harusi yetu tunaifanya lini. Au wewe unasemaje?
Nisikilize shemegi,
Naam.
hilo jambo mimi halinihusu. Wewe ndo mwenyewe, ndo mwanaume utakayeoa, utajua upange siku gani ya ndoa. Lakini kwa vile umekuja kuniomba ushauri, mimi nikikuomba tuende kwa mashehe tukaangalia kwenye kitabu ni siku gani nafaa ili tufanye harusi.
Sio mbaya, lakini mimi sifikiri kama ni jambo sahihi, kwa sababu hicho tunachotaka kukifanya sisi itakuwa ni ushirikina, kwa sababu mimi naamini siku zote ni za Allah. Sifikiri kama kuna Ijumaa mbaya. Kwa ni sisi wenyewe tu kukaa tukapanga tukajua ni Ijumaa ngapi tunafanya shughuli yetu ili ipite kwa salama. Mimi sioni kama kuna haja sijui ya kwenda kuangalia vitabu, kwenda kuangalia nyota. Mimi sifikiri kama kuna haja hiyo, ni kukaa tu sisi wenyewe tukapanga tukajua ni Ijumaa ngapi tunafanya shughuli yetu ikapita kwa salama usalimini.
Sawa shemegi, tufanye hivyo.
Basi inshallah kheri.
Lengo la kufuata hapa ni kuja kukuambia kwamba mimi nina mimba yako.
Arafa, kwanza nikutoe hofu, hilo ni jambo ambalo haliwezekani.
Haliwezekani kivipi?
Tukiangalia kidunia, wewe ilikuwa huna mwanamume mmoja, ilikuwa unajiuza, na wala ilikuwa siko peke yangu, ulikuwa na mambo ya ajabu ajabu. Tukiangalia kidini, mtoto nje ya ndoa hana haki kwa baba, na wala baba hana haki kwa mtoto, kwa sababu mtoto hawezi kurithi kwa baba na wala baba hawezi kumrithisha mwanawe. Kwa hiyo huyo mtoto mtafutie babake, ila sio mimi. Umenifahamu?
Mume wangu, huko mjini kuna watu. Watu wanasema hali ngumu, lakini nashangaa mjini unawakuta watu tele wanaenda kufanya nini na hali ngumu? Utamsikia mtu sina pesa, na hao watu waliokuweko mume wangu, yani ukifanya masahara, yani unabebwa juu juu kwa watu walivyokuwa wengi
Mke wangu, kukianza kufika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima mjini kuje watu, hususan karibuni karibuni hivi na kufikia kipindi cha sikukuu, huwa kwa jazana watu, na si watu tu.
mpaka majini.
Ndo nakwambia mke wangu.
Haya, vipi kuhusu harusi?
Kuhusiana na harusi, mke wangu, subiri ngalo hii Ramadhani imalize hapa, tupate tujivute vute kidogo.
Lakini Ramadhani ishamaliza wewe unajua.
Ndo hivyo mke wangu, lakini bora tusubiri hapa kidogo ngalo hii Ramadhani imalize, tupate tujivute vute kwa maandalizi.
Haya, lakini siku hamna tena.
Tusubiri na hii sikukuu tu mke wangu.
Haya, mimi nipo nastahamili au nasubiri.
Mama,
Be mwanangu.
hapa nimetoka kwa Kindoki, nimeenda kumwambia kuhusu swala la hii mimba.
Lakini hivyo alivyonijibu hapa nimechoka mama yangu.
Kwa nini mwanangu?
Kindoki kakataa mimba, anasema mimba sio ya kwake.
Kakataa mimba wakati ndio mume wako wa kwanza, mwanamume wako wa kwanza.
Na mimi mwenyewe sijui, yani naenda pale toka hivyo tukia issue ya mzee Mwarabu Kindoki haniamini. Na hivi sasa hivi kabadilika kawa shehe yeye, anajifanya dini anayejua kweli kweli, muda wote unamkuta na misahafu anajifanya mwalimu.
Kawa ustadhi siku hizi.
Ah, mamangu acha tu.
Sasa tufanye nini mwanangu?
Mimi mwenyewe hata sijui hapa cha kukifanya, maana nimechoka ninavyokuambia mamangu. Mimba ndo ishakataliwa, mume mwenyewe ndo anajifanya hivyo. Ah,
Mtihani kwa kweli.
Leo Arafa kaja. Kaja kuniambia hata ana ujauzito wangu.
Haya, na wewe ukamwambia?
Mimi nikampa hoja mbili tu. Nikampa hoja ya kwanza, tukaenda kidunia, yeye alikuwa anajiuza na wala hatembei na mwanamume mmoja. Sasa hawezi akajua kama mtoto wa huko wengine ama wa kwangu. Nikampa hoja ya pili, tukiangalia kidini, mtoto hana haki kwa baba na wala baba hana haki kwa mtoto. Mtoto nje ya ndoa hana urithi kwa baba. Hizo ndo hoja ambazo nimempa.
Yaani ndugu yangu mimi hapo sina hata cha kuongezea. Yaani kwa hakika umempa jibu la kumtosha kabisa. Yaani kwa majibu hayo hutaki hata kumuongezea chingine. Yaani sasa hivi sasa naona unafuata misingi ya dini yako na tena unaisoma na umeshaijua. Yaani hilo jibu ulilompa sio baya kabisa.
Sawa dada.
Nimekuja kuja kukuletea ile pesa ambayo uliniambia unataka kwenda kufanya shopping kwa ajili ya shughuli yako. Kwa hiyo hii utakwenda fanya hiyo shopping kwa ajili ya shughuli, lakini tu ninachokuomba jitahidi, kwa sababu sasa hivi ajali nyingi mabarabarani, vibaka wengi, na isitoshe kila mwezi huu ukikaribia kuisha, yani hizo vurumai za watu zilizoko koto bola pili, yani si za nchi hii. Kwa hiyo mimi ninachokuomba kuwa makini na jitahidi uende mapema ili upate urudi mapema. Sawa?
Sawa, asante. Lakini leo nahisi kama sitowahi. Yaani hapa labda kesho asubuhi nitaenda kwa sababu sasa siwahi tena.
Basi sawa, utaenda japo hiyo kesho Allah akituafikisha inshallah.
Inshallah.
Mwalimu, si upite ndani hapa nje jua kali.
We, unanitega?
Hamna, sikusoma tu tunaenda ndani.
Nipite ndani hivyo?
Ndio.
Kama unatafuta nitafute wa jengine, lakini sio hivyo. Hivyo ulivyo nipite ndani nikakusomeshe.
Kwani kuna baya gani sasa? Si unaenda kusomesha tu hapo?
Mimi naona wewe leo hujawa tayari. Kusomeshwa sasa hujawa tayari. Sasa kusomesha hivyo ndio nini?
Kwani kuna tatizo gani?
Sasa ukitaka kusoma nitafute kwa muda wako.
Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika jina lake Ramadhani. Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika jina lake Ramadhani. Masomo yalotukuka hutufunza waumini, na yule atoyashika moja kwa moja peponi. Masomo yalotukuka hutufunza waumini, na Yule atoyashika moja kwa moja peponi.
Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutuliza, Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutuliza. Mwalimu hutufundisha tujae misikitini, usiku hutuamsha tumdhukuru dayani. Mwalimu hutufundisha tujae misikitini, usiku hutuamsha tumdhukuru dayani. Pia hutuhamasisha tufike madarasani, na pia hutukumbusha kuisoma Qur'ani. Pia hutu